Sumu sana. Mnawafuatilia sana watangazaji wa 47. Mimi nawapenda sana Wakenya kwa sababu wanasimama na sisi kwa vyovyote. Wanasimama na sisi na wanaona kabisa naendelea mauaji na utekaji, wanakemea kwa nguvu zote. That's why I love Kenya's friend. Kenya is you are my family, you are our family. Wamekuwa nasimama na sisi Wakenya wote, which is good and I'm very happy. Lakini baadhi ya Wakenya ni wasaliti wa nchi yao. Wanachukua wauaji wa Tanzania. Abdul anaingia, Sumai anaingia Kenya, wanawapa michongo kwamba hawa wanani hawa watangazaji wa 47 wanakaa wapi, wanapa information zao. Na isitoshe tu mnafuatilia pia wanaharakati wa Tanzania wanaokaa Kenya. Majuzi mlienda ndio. Mnavuka vuka mnaenda. Niliongelea. Alienda Sumai. Ila Sumai muda wa kuvuka vuka ule mpaka, muda wako umeisha. Muda wa kuvuka vuka mpaka au kuvuka vuka airport kwenda Kenya. Unapita si mpaka gani kuingia Kenya? Wewe na Abdul. I'm looking you motherfuckers. Acheni kuwafuatilia wanaharakati wa Tanzania wanaoishi Kenya. Mkome kama mlivyo.
Yaani kaa kulingana na Watanzania wengi hawana imani na Rais Samia Suluhu. Wanasema kwamba ameangusha na amefanya kinyume na kile alichopanga Magufuli.
Ndugu yangu huogopi, manake tumekuwa tukipokea vitisho sana tangu mwezi huu kuanza.
Mwanangu, vitisho vije, hatutatetereka, hatutababaika wala watatutishia. Tutasema ukweli mwanzo mwisho. Maanake tell me why mtu anakupigia simu, vipi blaza, nilikuwa naomba tuonane. Tuonane wapi? Wewe na nani?
We nani?
Ati blaza, niko na kazi fulani hapa boda ya nini? Ya kutoaje hapa juu boda hiyo?
Namanga.
Namanga kuna kazi nataka nikupe mimi.
Kwani mimi mjinga?
Namanga.
Wadau, let it go on record. Sisi Billy na Mbaruk na Radio 47 tumepokea vitisho.
Naam. Ah, vingi sana.
Lakini kwa wale ambao wametumwa kututishia sisi, mujue tushaandika wili, wake zetu wanarithi mali zetu, tupo tayari.
Naam.
Tupo tayari.
Yani hatuogopi lolote. Lakini sisi bwana, si ati kwamba tunamsingizia mama.
Ni vitu vipo.
Mama ameua kweli, mama ameiba kura Tanzania, mama hapendwi Tanzania. Yaani ni ukweli wa mambo. Sasa sisi ni waandishi wa habari. A journalist is not a criminal. Tunasema mambo yalivyo.
Shida yako ni moja. Kama alikuwa tumepewa miezi miwili kidogo tukae hapa ulimwenguni, ni kama imepunguzwa tumepewa wiki. Kwa kauli hizo.
Anasema Mahali Paul Makonda yuko ashapigiwa simu.
Kwa kauli hizo.
Kwani hujamalizana nao hawa?
Sumai asema ndio naendelea. Sasa nasema hivi. My brother Billy Mia, may you rest in peace.